Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kutoka Kihonda Jikoni tutazungumza kidogo kuhusu lifestyle. Lifestyle ni mtindo wa maisha, ni kawaida zako, mazoea ya jinsi inavyozoeleka kuhusu wewe. Intention ya leo sio kukuambia ninafanya nini jikoni, lakini ni kuelezea tu kuhusu lifestyle. Kwa hiyo yako mambo ambayo nitayafanya hapa, usijali kwamba nitakunyima katika kile kinachofanyika hapa kukueleza kwamba ninafanya nini, lakini ninataka tuzungumzie kuhusu kawaida zetu. Kawaida yako, watu wanakusemaje? Wewe mwenyewe unasema nini kuhusu wewe mwenyewe? Ukiamka asubuhi, ukienda kulala, hapa katikati unafanya nini? Unazoea kufanya nini? Sio kile unachokifanya kwa bahati mbaya, hapana. Kile ambacho ndiyo kawaida yako kukifanya, routine za maisha yako, jadi ya maisha yako, kawaida unafanya nini? Kwa mfano, ukakurupuka asubuhi ili uende kazini, hicho unachokifanya, aina ya jinsi unavyofanya kazi, unaifanya fanyaje? Kwa hiyo hizo kawaida zako, hiyo ndio lifestyle. Kwa hiyo nataka tu tuongelee kidogo kuhusu somo hili la lifestyle, maana tutaangalia katika ujumla wake yale yanayotupasa kufanya. Ninajua utakuwa unatamani kujua hapa nimeweka nini, na nimeweka mboga za majani, majani ya tembele, nimeweka embe tena lile chachu kidogo, nimeweka papai, alafu nimeweka na avocado kiasi. Ningetakiwa kuweka ndizi lakini nimeghairi. Kwa hiyo ngoja viendelee kujichanganya hapo. Alafu nimeweka na kitunguu swaumu, alafu nimeweka na kitunguu maji. Maji niliyotumia ni tui la nazi. Sasa hiyo ni kwa sababu kuna vitu ninavyotaka kuvipata, kuna vitu ninavyotamani kuvipata na ninataka nivipate vikiwa hai. Ni uji mzito huu, kwa hiyo ninataka nivipate vitu hivi vikiwa hai. Na katika hiyo lifestyle hii itatumika asubuhi, na nitatumia hii kama kinywaji cha asubuhi, breakfast ya asubuhi, na italiwa na karanga mbichi. Sitatumia vijiko, lakini nitatumia chopsticks, na italiwa na bakuli la matunda. Sidhani kama kwa mlo huu kuna ambaye hatashiba, lakini ikiwa hutashiba, bado nimeweka pembeni ziko ndizi na machungwa. Alafu hii sasa, huu ni mlo unaotosha watu kadhaa kwa idadi yake, 1, 2, 3, 4, kwa hakika yake kuna kushiba. Sasa nikiweka namna hii sijakoka moto, na kwa namna hii kwangu moto sio lazima, na ikiwa hivi ndivyo ninavyotengeneza breakfast kila siku, basi hii ni lifestyle. Lifestyle yako ni nini? Kawaida zako ni nini?
Mjumuisho wa yale utendayo kila siku ni nini? Mimi nimetumia dakika chache, chini ya dakika 2 nimeshaandaa breakfast ya nyumba nzima na hapo nimemaliza. Wewe utatumia muda kiasi gani? Sasa mjumuisho ya yale yote yanayokuongolea wewe toka ukiamka asubuhi, ukiamka unafanya nini? Huenda unasali kwanza, huenda unakunywa maji kwanza, usali kwanza, alafu ndo labda unaenda kwenye mazoezi, alafu labda baadaye ukija unakunywa maji, labda baadaye tena unapata breakfast ndio uende, alafu ukienda unafanya kazi kwa staili hii. Hiyo staili yako hiyo ya kufanya kazi, hata mpaka jinsi utakavyorudi kulala, yale yote unayoyafanya kwa routine zako za kila siku, hiyo ndio mjumuisho wa lifestyle yako. Sasa katika kupekua kwangu nikaja nikaona kwamba kuna lifestyle muhimu ambayo inabidi tuipitie. Hii ni lifestyle ya Wajapan. Wajapan wana lifestyle inayowapatia maisha marefu na afya njema kwa wastani wa maisha ya mtu wa kawaida sana. Angalau anaishi miaka 84 na miezi 7 hapo. Wako wanaofika miaka 115, 117 na wako, lakini kwa wastani wake angalau ni 84.7. Lakini ikanibidi nichimbe niangalie kwamba kwa nini hata ukitafuta taifa kama taifa la watu wenye afya duniani, kwa nini Wajapani ni namba moja? Moja, nikaanza kuwapekua wanakula nini. Nikagundua Wajapani wanakula vyakula fresh visivyosindikwa. Hebu mkutano tuseme visivyosindikwa. Na vyakula hivi visivyosindikwa, yani ni kama vilivyomea, alafu labda vinaoshwa tu na kukatwakatwa na kuliwa, havijasindikwa. Okay? Havijaongezwa chochote. Lakini pia nikagundua kwamba wanakula wingi wa vyakula vibichi. Hebu mkutano sema vibichi. Kwa mfano hiki hapa, ningekuwa na mgeni Mjapan, kumbe ningeweza kumpatia bila tabu. Wanakula wingi wa mboga mbichi katika ubichi wake. Hebu sema katika ubichi wake. Ina maana sina moto. Kwa hiyo mboga mimi nimetafuta tu namna ziliwe katika ubichi wake. Alafu wanakula kiasi kidogo. Na imesemekana kwamba haya matumizi ya vijiti, chopsticks, haya ndiyo yanayosababisha wale kidogo. Maana kitambo uokote, yani kitambo uokote na hiki kichopstick hiki, hata kama sicho kihalisi, uokote kitu kimoja kimoja utafune. Yule anayechota likijiko akitupia mdomoni, alafu hujaona wale marafiki zangu wale anayekata wali namna hii namna hii, ausokotee ashike, aume huku aume huku, alafu ndio afanye hivi. Sasa huyu yeye anayefanya haka akiokota kadogo, kibakuli kimoja kinamchukua muda mrefu, na kinaye anaacha. Kwa hiyo matumizi ya chopsticks yanamsaidia. Alafu wanakula sana mboga mbichi, yani saladi kwa wingi, na ni kwa katika kila mlo. Kile kidogo kingine ni kidogo sana, lakini libakuli likubwa la lettuce, nyanya kama ilivyo, hoho, kitunguu haoshi na chumvi, kama kilivyo. Lakini sasa utamkuta kama ni karoti inakatakatwa tu kwa namna tofauti. Alafu sasa nikagundua kitu kingine, wanatumia sana soya kwa matumizi tofauti tofauti, na wanaitumia fermented soya, wanatumia tofu za namna tofauti tofauti. Alafu mlo wao, aina ya nyama kwenye animal product wanayotumia, wale wanatumia samaki. Samaki kwao ndio chakula kinachotumika. Alafu sasa ule utamaduni wao sijauelewa vizuri, anavuliwa leo, analiwa leo, lakini ni kama mbichi. Siku hizi wengi wameendelea, angalau wanamsteam kidogo, wanamwekaweka kwenye makaa kidogo, lakini wanakula vyakula vyao vingi vibichi, yani mpaka samaki eti anamla mbichi. Sasa ngoja nikwambie, wanathamini sana kitu chenye vitamini na madini, lakini sio hivyo tu, wanathamini sana kemikali mimea.
Hebu sema kemikali mimea. Na hizi ni phytochemicals. Wanathamini sana miti ya matunda. Kwao wao majani ya miti ya matunda, magome ya miti ya matunda, mizizi ya miti ya matunda, kuna vile imetengenezwa tengenezwa kama unga fulani hivi, inaongezwa ongezwa kwenye vyakula, na wanatumia yale magugu yanayoota baharini, seaweed, wanayatumia kwa wingi sana. Kwa lugha nyingine, wanapenda kutumia vitu vibichi kama vilivyo, na hawataki vitu vilivyosindikwa. Cha ajabu cha hawa jamaa, wao ndio wanaotengeneza magari yote kama yote, na baskeli wanazitengeneza, na pikipiki wanatengeneza, lakini wanatembea kwa miguu. Nyumba nyingi sana haina magari, yaani nyumba zao nyingi sana hazina magari kabisa. Yaani wanakaa kwenye maflat lakini hazina magari. Wanafanyaje? Wanapenda sana kula nje. Utamaduni wao ni utamaduni wa kifahari fulani. Leo akila nyumbani, angalau kesho ale nje, lakini akitembea kwenda kula anatembea, baada ya kula anatembea kurudi nyumbani. Utamaduni wao wanatembea kwenda kazini. Unakuta maelfu na mamilioni ya watu wanatembea kwenda kazini. Wachache sana utakuta wanatumia baskeli, na nikisema wachache, hao nao ni mamilioni mengine. Lakini magari wanayatupa kwetu huku ili sisi tuweze kupangia magari. Na ukiwa na gari, sisi huku kwetu fahari na dunia yote ni ya kwako. Unafunguliwa mlango, unakaa, matairi yanakwenda ngii. Siku hizi tu unafanya hivi, gari inawaka. Siku hizi karimoti tu namna hii inawaka. Wanakupa starehe zote, lakini magari wao hawaendeshi. Alafu wanapanda sana milima, hiking. Wanathamini sana muda wao wa starehe, wanapanda milima, wanapanda na kushuka milima. Kwa hiyo wana saa zote wanatembea. Lakini kuna kitu kingine, akiwa kama amekaa kwenye mkutano kama huu, ameshakaa kaa kidogo, nusu saa imeisha, akiona nimekaa nusu saa imeisha, kuna mazoezi anafanya. Hebu tuyaone yale mazoezi ambayo wanafanya wakiwa wameshakaa sana. Hapo amekaa sana, anaamka, anajivuta kidogo, anaamka, anajipinda kidogo, ananyosha shingo yake, mikono, mabega. Angalia position ya yule mdada kwenye miguu yake, angalia jinsi alivyokaa, angalia jinsi atakavyofanya. Hapo amekaa kwa nusu saa, ni lazima aamke, na ni mazoea yake ajifanye fanye hivyo. Na huo ni utamaduni wamekuwa nao kwa zaidi ya miaka 100, na hiyo inafanywa na watu wenye afya au na watu wasio na afya. Mkutano, hebu tusimame. Mkutano, hebu tusimame. Angalau na sisi twende, twende, angalau twende, twende. Ehe, kumbe ni waigaji wazuri, nawapenda sana. Haya, hebu twende, simamia vidole. Aha, hebu okota dole gumba, shuka, shuka, shuka. Haya, hebu twende kulia, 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 jivute. Kaza nyonga, twende tena kushoto, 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 kushoto. Sasa kumbe namna hii tunaweza. Hebu tujipigieni makofi. Kumbe na sisi tunaweza kuketi. Sasa utamaduni huo unasaidia mtu kuwa na balance. Unajua kuna watu hawawezi kusimama na mguu mmoja namna hii. Akisimama na mguu mmoja utamkuta anaenda anaenda anaenda, utafikiri sisi anaenda, lakini hawezi kumwambia hebu simama kwa mguu mmoja, hawezi. Lakini hiyo inakupa balance. Unasimama kwa mguu mmoja inakupa balance. Kwa hiyo hiyo imewapeleka maili nyingi. Sasa nirudi kwetu Tanzania, lifestyle yetu ikoje? Kwa mfano, wenzetu wanakula Kijapani na wanaishi Kijapani na wanavuna matunda Ya kuishi Kijapani na kula Kijapani. Ni kweli wanaongea Kijapani na tamaduni zao ni za Kijapani. Wanakula mchele, lakini utakuta ukifika kwenye meza zao kibakuli cha mchele ni kidogo namna hii, kinaliwa na nyumba nzima ya watu 10. Lakini pembeni wameweka mboga mbichi. Hapa kuna nyanya, kibakuli cha nyanya. Hapa kuna kibakuli cha lettuce. Hapa kibakuli cha kitunguu. Hapa kuna kibakuli cha kunde. Hapa kuna kibakuli cha tofu. Hapa kuna kibakuli cha samaki. Hapa kuna kibakuli cha mchicha. Hapa kuna kibakuli cha broccoli. Hapa kuna kibakuli cha cauliflower. Hapa kuna kibakuli. Ukiokota, ukiokota, ukiokota sahani inajaa, ni kama vile inajaa mboga na kiposhe ni kidogo. Sasa ikiwa sisi tuliobarikiwa sana, ambao tuna vyakula vingi sana katika nchi ya Tanzania, na tuna vyakula mpaka tunavitoa nje ya nchi, ikiwa tutaamua tubaki kwenye utamaduni wetu ambao wazazi wetu walibaki nao kwa zaidi ya miaka, wakaishi miaka 110, miaka 117, ikiwa tutakubali kuishi katika utamaduni huo, ina maana na sisi tuna uwezo wa kuishi maisha marefu tena yenye afya. Haleluya! Na utamaduni huo, ngoja nikwambie, ni utamaduni ule, tusitoke kwenye utamaduni wa yeye aliyeumba huu mwili. Ina maana tule kwa kujihami, tusile kwa starehe. Haleluya! Sasa ngoja nikwambie, Watanzania tuleni vyakula vya asili ya Tanzania. Sasa ngoja nikwambie, Mjapani yeye anakula chakula cha Japani. Sisi tuko Tanzania tunakula chakula cha Kichina. Hapa Kihonda kuna watu wanakula spaghetti, chakula cha Kichina. Tumekaa hapa tunatamani chakula cha Waamerika. Tukiwa mjini tunatamani tule vyakula vile vilivyowashinda wao wakawa na magonjwa ya moyo, na sisi tunataka tuvile hivyo. Hasa na sisi tunapata magonjwa ya moyo. Magonjwa ya watu sasa ndio magonjwa ya Watanzania. Kwa mfano, kwa nini tukiwa Tanzania vyakula vyetu tulivyopewa na Mwenyezi Mungu hapa Tanzania ambavyo viko ndani ya mfumo wake yeye, ambavyo havijaja na meli, ni ulezi, mtama mwekundu pamoja na uwele. Mchele umekuja na meli. Na kuuliza, kwa nini tunakimbilia sana vyakula vilivyokuja na meli na sio vyakula vyetu wa Tanzania? Hivi unaonaje ukila ugali mwekundu, mtama mwekundu, chakula cha Danieli kilichompatia hekima, kikampa busara, akaonekana na afya njema mara 10 kuliko wale wote wa Babeli. Na kwa mfano tungecheza na jamii ya kunde, lakini katika vyote tukakumbuka kwamba tule vyakula kutoka kwenye makundi yote. Jamii za karanga tunazo, tukala vyakula vyetu. Ina maana tusingekuwa kuna sababu ya kuongeleshana kuhusu magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, masaratani hayo. Tusingekuwa na haja ya kukumbushana habari za mifupa, tusingekuongelea habari za udumavu, lakini tunakula sana vyakula vya kigeni. Mimi kinachonikera kuliko chote, niwaambieni kitu, chips inanikera, sembe inaniumiza. Na nikiona hivi wali, mimi nikimuona mwanaume anakula wali natetemeka. Ninajua mnakerwa na hilo, lakini nikimuona mwanaume akila wali, ngoja nikwambie, natamani nimkwae kidogo sahani yake ya wali idondoke, alafu nimwambie pole. Ninatamani nikimuona mwanaume akila mtama mwekundu, ni ugali jekundu namna hii, Mungu akinisaidia siku moja nitalipika. Alipike kisawasawa, linukie kama ugali. Nikimwona mwanaume anakata tone, naona Tanzania ya kesho iko hapa. Lakini nikiona mwanaume amekaa, hata kama ni yule anayefanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, ninaona hapa Tanzania imekwisha hapa. Huyu atatumalizia nchi huyu. Lakini sio hivyo tu, ninakereka nikimuona mwanaume anakula chips, mwanaume anakula spaghetti, yaani nikimuona mwanaume anakula sembe. Sikilizeni, panya hali hivyo vyakula. Take it from me, panya hali hivyo vyakula. Ukitaka kuhakikisha ubaya wa hivyo vyakula, mpatie kuku anayetaga mayai. Hebu sema kuku anayetaga mayai. Kampatie hivyo vyakula nilivyovitaja, avile siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ngoja nikwambie, hautaokota mayai.
Na kurekebisha mfumo wake wa kukupatia mayai ya kila siku utatumia muda mrefu. Leo naishia hapa, tutaendelea tena na lifestyle. Mungu atubariki.